Klabu yetu ya Yanga inaelekea kwenye mabadiliko ya kimfumo, na mabadiliko hayo yako chini ya kamati ndogo ya mabadiliko chini ya Alex Mgongolwa, mwanasheria msomi. Lakini kamati
Haya, GSM ambao ndio wako mstari wa mbele kwenye kuhakikisha kwamba Yanga inatilia saini makubaliano ya mkataba, nafikiri sasa wa kuweza kusimamia swala zima la kuihamisha timu hiyo kutoka kwenye mfumo walioko hivi sasa na kuelekea katika mfumo wa uwekezaji. Tutafanya mpango Voice Kitaa TV kama tutaweza baadaye, wakati wa tukio hilo litakapokuwa likiendelea, kama tutaweza kufanya hivyo basi itakujia hapa moja kwa moja kutokea pale Serena Hotel. Lakini Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi kutoka katika kampuni ya GSM ameeleza kuhusiana na jinsi ambavyo inaenda kuweza kufanyika ama kile ambacho wanaenda kuweza kukifanya kwenye mkataba huu ambao wanaenda kuweza kusaini, lakini pia anaeleza ama utasikia anaweka wazi kuhusiana na faida ambazo wanaweza kuweza kuzipata Yanga ama kufaidika wao Yanga, lakini pia wanachama kwa ujumla, kwa sababu ya watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wanahoji ama tunasikia wakihoji. Mfano kama Edgar Chibula ambaye ni mwanachama wa klabu ya soka ya Yanga anahoji kuhusiana na makubaliano ya mkataba huo, ni kitu gani ambacho kinaenda kuweza kufanyika. Sasa Engineer Hersi Said ana majibu kuhusiana na hayo yote ama kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa kikiulizwa kwa hivi sasa. Karibu sana, nikukaribishe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Hiyo ndo tiketi yako popote pale ambapo utakuwepo, na ni ruksa kuweza kumkaribisha pia mtu mwingine yeyote wa karibu yako kwa pamoja wote muweze kufahamu yapi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Serena Hotel ndo tukio linaenda kufanyika leo. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4 mstaafu, atakuwa ni moja kati ya watu ambao wanaenda kuhudhuria kwenye tukio hilo, ama atakuwa ni shahidi ambaye atashuhudia makubaliano hayo wakiweza kuyasaini kati ya Yanga, GSM pamoja na La Liga. Hersi Said huyo hapa anatoa maelezo kuhusiana na ambacho kinaenda kuweza kufanyika, labda ni nini hasa, ufafanuzi zaidi pia, lakini watu waweze kuelewa jambo lenyewe.
Na nakushukuru sana ndugu Khalid, lakini cha kwanza ambacho napenda kukisema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatua ambayo tumefika ni hatua kubwa sana. Klabu yetu ya Yanga inaelekea kwenye mabadiliko ya kimfumo, na mabadiliko hayo yako chini ya kamati ndogo ya mabadiliko chini ya Alex Mgongolwa, mwanasheria msomi. Lakini kamati hiyo ilimeshaanza kufanya michakato mingi ya kuhakikisha kwamba tunapata njia sahihi ya kubadilisha mfumo huo, na kupitia hapo sasa sisi kama GSM tuliona iko thamani ya kuleta mtaalamu atakayebadilisha, atakayeshauri mabadiliko hayo ya kimfumo. Na mtaalamu huyo sasa kesho inshallah tutakwenda kusaini naye makubaliano yeye kuwa consultant wetu, kwa maana ya mshauri wa transformation hiyo. So kampuni hiyo ni kutoka nchini Spain, ambayo wote tunaifahamu inaitwa La Liga, na wao ndio watakaokuja kuishauri kamati yetu ya mabadiliko ya kimfumo kuelekea kwenye mabadiliko hayo.
Na kutokana na taarifa zilizopo ni kwamba Yanga italazimika ama itawagharimu kiasi cha bilioni 2.6 kuingia makubaliano haya. Pengine fedha hizi zitatoka wapi?
Transformation ina hatua nne, naweza kusema katika hizo hatua nne, kila hatua ina scope yake ya majukumu, lakini katika hizo hatua pia kuna majukumu pamoja na gharama ambazo klabu itaenda kuzibeba. Sisi kwa upande wetu GSM tumeweza kuibeba phase namba 1 ambayo kesho ndio itakwenda kusainiwa. Katika phase hiyo itakayochukua takriban miezi 6, phase hiyo itakuwa inabeba majukumu mawili makubwa. La kwanza ni restructuring and management, kwa maana ya mfumo sahihi wa uongozi ambao unafaa kwenye vilabu vya mpira vya kisasa. Lakini hatua ya pili ni eneo la fan engagement, eneo ambalo ni muhimu sana kugenerate revenue na kutengeneza mahusiano kati ya wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga na klabu yao, kitu ambacho kwa sasa hakipo. Watu wengi tunajisifu na tunajipa nafasi ya kuwa sisi ni mashabiki wa Yanga, lakini kwenye uhalisia hakuna uhusiano uliopo kati ya club na mchezaji, kati ya club na mshabiki wake. Kwa maana sasa tunakwenda kupata taaluma hii ya idara inayoitwa fan engagement, idara ambayo itamhusisha mwanachama na mshabiki wa Yanga pamoja na klabu yake.
Iko sawa hiyo. Haya, Engineer Hersi Said ameweza kueleza labda ni nini ambacho kinaenda kuweza kufanyika na baadhi pia ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza ama wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na hilo ama juu ya hicho ambacho kinaenda kuweza kufanyika, na wengine wanatamani kuweza kujua labda ina faida gani ama hicho kitu ambacho anaenda kukifanya kina faida gani na Yanga wao watafaidikaje, lakini pia wanachama wenyewe pia hii itakuwaje kwa upande wao. Engineer Hersi Said tena anazungumza ama anaweka wazi kuhusiana na hilo pamoja na faida ambazo Yanga wanaweza kuweza kuzipata pamoja na wanachama wa klabu hiyo kwa ujumla.
Mahusiano haya yatakuwa na faida pande zote mbili. Upande wa kwanza wa club kupata revenue zitakazosaidia operations za club, lakini upande wa pili mwanachama kunufaika na faida ambazo atazipata kwa mwanachama wa Yanga. Watu wengi wanashindwa kuelewa eneo hili linamsaidia vipi mshabiki. Kwa mfano mimi na wewe tukiwa mwanachama wa Yanga tukalipa gharama zetu za wanachama, kwa sasa gharama zetu ni shilingi 1,000 kwa mwezi, ni kiasi cha shilingi 12,000 kwa mwaka. Gharama hiyo itakufanya kuwa mwanachama hai wa Yanga. Lakini mimi na wewe na wengine tukijumuika tukailipa ile fee ambayo inapaswa kuilipa kama mwanachama, itakwenda kuijenga klabu yetu kwenye kila idara. Idara ya usajili, gharama za wachezaji, gharama za usafiri, kujenga viwanja vya mazoezi, kujenga training facilities kwa maana ya gym na vitu vingine. Vitu vyote hivyo vinaweza kubebwa na wanachama. Na nikwambie tu ndugu yangu Khalid, kwa mchango huo tukiweza kufanya idadi ndogo tu ya watu ambao naamini kwa uwezo wa Yanga na upenzi uliokuwepo na ushawishi wake nchi hii, watu wakipatikana idadi ndogo tu ya watu ina uwezo wa kukava gharama za kuendesha klabu yetu mwaka mzima na tukafanya vitu vya maendeleo. Kwa hiyo vitu vinavyokwenda kufanyika kwenye phase 1 ni hicho kitu kinachoitwa fan engagement na restructuring in essence.
Leo ndio leo twenzetu kwenye mabadiliko. Yanga rasmi wanatia makubaliano ama wanasaini mkataba wa makubaliano kuweza kuendesha sasa swala zima la mfumo wa mabadiliko ama kuweza kuipeleka klabu hiyo katika mfumo mpya kabisa wa kisasa, mfumo ambao unatumiwa na vilabu vingi sasa hivi duniani kwa sababu pia ya maendeleo ya klabu na nini, unafahamu vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea. Lakini kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, Simba ndio ambao wenyewe tayari walikwisha kutangulia kwenye mfumo huo wa kisasa ama mfumo wa uwekezaji ambao Simba tayari kidogo kidogo huenda wakaanza kuweza kufaidika nao ama wakaanza kupata faida hapo baadaye taratibu taratibu, kadri siku ambavyo zinazidi kwenda ama kadri ambavyo mambo yanazidi kwenda. Yanga na wao wamefuata sasa, ama wao wanaenda tena wanaanza rasmi kuingia katika mfumo huo ama mchakato huo wa kisasa, na ni kipaumbele ambacho Dr. Mshindo Msolla alisema kwamba lazima atahakikisha swala hilo linaweza kutimia ama jambo hilo linaweza kufanyika katika kipindi cha uongozi wake ama wakati ambao atakuwa anaiongoza Yanga. Ni kati ya vitu ambavyo alivyoahidi Dr. Mshindo Msolla ile siku baada ya yeye kuweza kuchaguliwa ama baada ya kuweza kupigiwa kura na wanachama wakampitisha kwamba yeye ndiye atakayekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo. Baadhi ya vitu aliweza kuweza kuvitolea ahadi ikiwemo swala zima la klabu hiyo kuelekea katika mfumo mpya wa mabadiliko. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu zaidi pia, na sasa hatimaye tunaenda kuweza kushuhudia swala hilo likikamilika ama jambo hilo likiweza kuweza kufanyika, na Yanga kupitia kwenye ukurasa wao rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii, nazungumzia pale Instagram, wameweza kuandika kuhusiana na ujumbe ama kuhusiana na tukio hilo ambalo linaenda kuweza kufanyika kwa siku hii ya leo, na wameandika kwamba ni furaha na heshima ya kipekee kuwa nawe kwenye siku adhimu ya kesho. Maanake sasa hii taarifa ilikuwa ni ya jana kwenye uzinduzi wetu wa mchakato wa utiaji saini wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu. Karibu sana Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kipenzi cha wanajangwani, halafu aka mention pale Jakaya Kikwete, halafu akawa mention La Liga, hashtag wape salam, hashtag twenzetu kwenye mabadiliko, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo ukipitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa Instagram wa Yanga utakutana na taarifa hizi ama utakutana na posti tofauti tofauti ambazo zimeendelea kuweza kuwekwa kwa ajili ya kuweza kuchagiza siku hii ya leo ama kuelekea katika siku hii ya leo kwenye mpango mzima wa mabadiliko ama kwenye kile ambacho wanaenda kuweza kukifanya kwa siku hii ya leo. Na sisi tuko karibu na wewe kuweza kuhakikisha kwamba tutakuwa tunakufahamisha moja kwa moja. Kama haitakuwa hivyo basi tutakufahamisha kadri ambavyo taarifa tutakuwa tunaweza kuzipokea ama kadri ambavyo tunapata mambo ambayo yatakuwa yakiendelea pale Serena Hoteli, basi tutapambana ama tutajitahidi kuweza kuhakikisha tunakidhi haja yako na uweze kufahamu ni kipi ambacho kitaendelea, ama sivyo basi taona mambo mengine ambavyo itakuwa. Lakini hizi ni taarifa njema kwa wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Yanga kwa ujumla, na hatua hii kubwa ambayo wanaenda kuweza kuianza ama hatua ambayo wanaifikia. Na Yanga nimekwambia inakuwa ni klabu ya kwanza kwa Afrika, tena si Afrika, Afrika Mashariki alafu Tanzania kuweza kutia saini ya makubaliano kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mchakato ama mpango mzima wa mabadiliko basi unaenda kuweza kufanikiwa. Wewe mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Muhimu kuweza kuiandika hapa, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi, lakini pia nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Twenzetu kwenye mabadiliko.
Wape salamu.